Wewe kama ni Mkristo, ni Muislamu, ulikuwa hujui nini tafsiri halisi ya hili neno, nataka nikwambie sasa. Sikiliza hapa nikwambie. Zima la Adamu na Hawa kwamba walipokula tunda la kati au walipokula tunda la mti wa mabaya na uzima, wakafukuzwa kwenye bustani ya Edeni. Nataka nifungue niwaambie tafsiri halisi ni nini ambacho kilikuwa kinazungumzwa. Unajua tuna tatizo la watu kuyachukua maandiko kama yalivyo pasipo kufungua vichwa vyao na kujua maandiko haya yalikuwa yanamaanisha nini. Yaani lengo la maandiko haya yalikuwa ni kitu gani? Kwa hiyo mimi nataka nifungue kichwa chako wewe ambaye unayehisi kwamba umeelewa hivi, kumbe sivyo ilivyoelezeka. Na ndio maana hata wachungaji wenu wanafanya kazi kubwa ya kupambana kuzitafuta sadaka kuliko kuwaambia ni nini ambacho, yani kuwapa maana halisi ya maneno haya, kwa nini Biblia imeandika hivi na kwa nini ipo hivi. Hawataki kuwaambia ukweli kwa sababu bado wanafunika funika vichwa vyenu na majani. Sijui umeshaelewa hapo. Kwa hiyo wewe kama ni Mkristo, ni Muislamu, ulikuwa hujui nini tafsiri halisi ya hili neno, nataka nikwambie sasa. Sikiliza hapa nikwambie. Tafsiri halisi ni kwamba ipo hivi. Mungu alipomuumba Adamu akamtafutia na mwenza wake. Kumbuka Mungu alipoumba, narudia tena, Mungu alipoumba Adamu pia alipomuumba mwenza wake ambaye ni Eva au Hawa, hapo neno hilo peke yake linamaanisha ni wewe umezaa watoto wako. Yaani wewe baba, wewe mama, una watoto wako. Anaposema amewaumba, tukija kwenye upande wako, watoto wako wamezaliwa. Baada ya kuzaliwa, baada Mungu anasema alipowaumba, aliwachukua akawaweka kwenye bustani ya Edeni. Anapozungumzia bustani, hamaanishi bustani ya matunda kama unavyofikiria wewe na njaa njaa zako unawaza matunda, maembe, maepo, manini. Hapana. Anaposema alitengeneza bustani nzuri akawachukua akawaweka, anamaanisha wewe mwenye wale watoto una wakati mzuri wa kuitunza mioyo ya wale watoto. Yaani hayo anazungumzia malezi, malezi mazuri. Yaani watoto wamezaliwa kwenye familia yenye malezi mazuri. Ndio yeye akasema akawaweka kwenye bustani ya Eden. Kwa upande wako amewaweka kwenye familia yako. Unaweza ukawa umeelewa au hujaelewa kwa sababu ya njaa. Sasa punguza njaa. Anaposema amewaambia mule matunda yote, amewapa uhuru wa kula matunda yote katika bustani ile, kasoro tunda la mti wa uzima au mti wa mema, wa uzima, mema na mabaya. Kila mmoja anaita anavyotaka yeye. Aliamaanisha nini? Ndivyo wewe katika familia yako, watoto wako unavyowatunza, utawaambia wafanye vitu vyote, wale, wasome, wafagie uwanja, kila utakachokitaka, kila nguo wanayotaka utawapatia, utawanunulia kila kitu. Lakini katika umri wao hautowaruhusu wafanye tendo la ndoa. Kule alikataza tunda. Maandiko yanasema tunda, hakuwa na maana ya tunda, mpuuzi wewe. Ameamanisha kwenye familia yako, watoto wako bado umri wao ni mdogo, unapaswa kuwakataza wasije wakafanya ngono au wakafanya tendo la ndoa wakati umri wao bado. Baada ya hapo, vijana wale Wakala lile tunda na Mungu akawaona kwamba wameshakula lile tunda. Alichokifanya, akawafukuza kwenye bustani ya Eden. Na alipowafukuza aliwaapa laana. Aliwaambia, wewe utakwenda kula kwa jasho, lakini na wewe utakwenda kuzaa kwa uchungu. Alimaanisha nini? Alikuwa na maana ya kwamba, je, wewe kwenye familia yako watoto wako umeshawakataza wasifanye tendo la ndoa au wasifanye ngono wakiwa katika umri wao mdogo, lakini watakapofikia umri wao wa kufanya huwezi kuwazuia, na wakafanya. Wewe kwenye familia yako ni nani anayeishi na watu ndani mwake wenye miaka 20 akawaruhusu waendelee kuishi nyumbani kwake? Yaani hiyo ni sawasawa na wewe mtoto wako akishafikia umri wa kuoa, umri wa kufanya mahusiano, unawafukuza nyumbani kwako waende wakajitafutie maisha yao mengine. Na ndiyo maana ya hilo neno. Sasa wewe na kichwa chako kibovu, wewe unawaza sijui nini, unawaza mambo kibao, sijui. Tafsiri yake ni hiyo. Hakuna mtu anayemruhusu mtoto wake afanye mapenzi chini ya umri wake. Na umri wake unapofikia, hakuna mtu anayeweza kumkataza mwanaume au mwanamke kufanya mapenzi. Kwa hiyo tafsiri ya hilo neno ilikuwa ni kuhakikisha vijana wanaishi kwenye maisha, wasifanye mambo chini ya wakati wao. Hiyo ndio ilikuwa tafsiri sahihi ya maneno hayo ya Mungu. Wengine wanakuongopea, watakupa vitu tofauti, lakini tafsida yake ilikuwa ni kwamba huwezi kuwaruhusu watoto wako chini ya umri wa miaka 18 wakashiriki kufanya mapenzi. Na alipogundua kwamba hawa sasa wako tayari, wana uwezo wa kufanya mapenzi na wasije wakaniharibia mazingira yangu, akawatoa. Kama wewe unavyowafukuza watoto wako wakishakuwa watu wazima. Wewe unang'ang'ana, wamekula tunda la kati, wamekula tena tunda lenyewe linaandikwa apple. Sasa wakati yeye ndiye aliyeruhusu tule kila kitu, wale kila aina ya tunda lililopo pale ndani. Iweje leo aje akasirike limeliwa apple? Eh? Haya, je, wangekula mafenesi? Mbona wamekula mafenesi hawajalalamika? Kwa nini iwe apple? Tumia akili, tumia kichwa chako vizuri. Usiende kanisani kama mtu uliyekata kichwa, usiende msikitini kama mtu uliyekatwa kichwa. Tumia akili zako kufikiri na kuyafyatua mitego yote iliyowekwa kwenye kichwa chako ili uweze kuelewa maandiko vizuri sawa sawa. Huo ndio ulikuwa ufafanuzi wangu wa leo. Mimi kama Ndunguru wa Ndunguru au kaka wa taifa, tuwe pamoja.